Anaitwa Deborah Fernandez Mavambo. Huyu yeye bwana ni nafasi ya kiungo ndio anayocheza na ni kiungo fundi kwelikweli. Deborah Fernandez Mavambo hajafikisha hata umri wa miaka 30. Yeye ana uraia pacha wa Congo Brazzaville, lakini pia anacheza timu ya taifa ya Gabon. Hii inaonyesha ni jinsi gani huyu fundi ni fundi kwelikweli kwenye kusakata kabumbu, na hii inadhihirishwa na namna ambavyo amekuwa akiwepo uwanjani. Amekuwa akiwapa tabu kwelikweli mabeki wa timu pinzani. Sasa haijaishia hapo, ngoja nikwambie. Huyu amejiunga na Simba Sports Club kwa mkataba wa miaka 3 akitokea Mutondo Stars ya Zambia. Tazama namna ambavyo Zambia imekuwa na timu ambazo zina uwezo wa kutoa wachezaji wengi wengi. Tunakumbuka Clatous Chota Chama, Triple C Mwamba Lusaka ametoka pale, lakini haijaishia hapo. Bado pia Kennedy Musonda naye ni miongoni mwa wachezaji waliotoka Zambia. Sasa kiungo fundi huyu Deborah Fernandez Mavambo hii leo nataka nikwambie japo kwa uchache historia yake, lakini pia uwezo wake anapokuwepo uwanjani, lakini pia japo kwa uchache uweze kufahamu Mavambo haswa ni nani na nini amekuwa akifanya. Deborah amedumu ama anaweza kucheza na katika nafasi ya kiungo mkabaji namba 6, ingawa anafurahi zaidi kucheza juu kidogo, yani namba 8. Na ndio maana umeshuhudia pale Simba namna ambavyo anavyotumika kwenye kucheza kwenye nafasi mbalimbali, huku akiwa hana shaka anapopewa nafasi hizo na kuzitimiza uzuri kweli kweli. Kwa wale ambao wamekuwa wakifuatilia mipira mbalimbali Simba inapocheza, utakuwa unaelewa nini nazungumza ninapozungumza hapa kuhusiana na Deborah Fernandez Mavambo. Mavambo baada ya kutua Simba umeongeza nguvu katika eneo la kiungo kwa kuwa ameweza kuzuia na kupiga pasi sahihi kuelekea mbele na kuanzisha mashambulizi. Yaani huyu ni mchezaji ambaye ana uwezo wa kupokea pasi kwa uzuri kabisa kisha na kupeleka mashambulizi mbele. Hii yote inatokana tu na namna ambavyo ubora amekuwa nao. Mavambo unaweza ukasema ni miongoni mwa wachezaji ambao wanakuwa wameingia Simba kwa kwenda kusaidia kazi kwelikweli. Kwanza hii inatokana na timu ambayo alikuwa ametoka kucheza Mutondo Stars ya Zambia. Ni miongoni mwa timu ambazo zimekuwa pia na mwendelezo wa kufanya vizuri pale nchini Zambia. Japo hakuja kwa jina kubwa kwelikweli kama alivyokuja wachezaji wengine, lakini kwa sasa hivi Mavambo unashuhudia yale ambayo amekuwa akiyafanya. Lakini sasa mchezaji huyu Mavambo yeye anakuwa mchezaji mpya ambaye alikuwa amesajiliwa Simba kwenye lile dirisha lililopita pamoja na kina Abdulrazak Mohamed Hamza kutoka Super Sports United ya Afrika Kusini na wachezaji wengine mbalimbali. Kwa sasa hivi unapomtaja ama unapomzungumzia Mavambo kwa mashabiki wa Simba, basi unaweza ukazungumza kwamba ni miongoni mwa wachezaji ambao wanapendwa kwelikweli, na hii ni kutokana na aina ya uchezaji wake wapo uwanjani. Kwako mtazamaji wa Tam Online TV, tuambie unauzungumziaje ubora wa Deborah Fernandez Mavambo anapokuwepo uwanjani. Usiache kusubscribe, like na kucomment.